Mwamba Vladimir Putin anasema watu wote wa Umoja wa Kisovieti walichangia ushindi katika vita kuu ya uzalendo na Urusi itawakumbuka daima. Anasema hayo wakati wa gwaride la siku ya ushindi kwenye Red Square ya Jumanne. Anasema ni muhimu sana kwamba viongozi wa jumuiya ya nchi huru wamekusanyika Moscow. Ninaona ndani yake mtazamo wa kushukuru kwa tendo la babu zetu. Walipigana pamoja na kushinda pamoja, alisema, akiongeza kuwa wote watu wa USSR walichangia ushindi wa pamoja. Kumbukumbu ya watetezi wa nchi ya mama ni takatifu kwa Urusi. Moscow inalipa ushuru kwa wapiganaji dhidi ya Nazism kutoka Marekani, Uingereza na nchi zingine, Putin aliongeza. Anasema kwetu huko Urusi, kumbukumbu ya watetezi wa nchi ya baba ni takatifu. Tunaithamini mioyoni mwetu. Tunatoa pongezi kwa wanachama wa upinzani ambao walipigana kwa ujasiri dhidi ya Nazism, askari wa majeshi ya washirika wa Marekani, Uingereza na mataifa mengine. Tunakumbuka na kuheshimu ushujaa wa wanajeshi wa China katika mapambano dhidi ya wanamgambo wa Japan. Mshikamano na ushirikiano wakati wa miaka ya mapambano dhidi ya tishio la pamoja ni urithi muhimu sana, msingi imara sasa katikati ya harakati zisizoweza kutenduliwa kuelekea ulimwengu wa haki zaidi unaozingatia kanuni za uaminifu na usalama usiogawanyika, fursa sawa kwa asili na maendeleo huru ya nchi na watu wote. Vilevile Putin anasema tunajivunia washiriki wa operesheni maalum ya kijeshi. Kila mtu anayepigana mstari wa mbele, anayesaidia mstari wa mbele chini ya moto kwa majeruhi. Hakuna muhimu zaidi kwa sasa kuliko kazi yako ya kupambana. Leo usalama wa askari, nchi na mustakabali wa taifa letu na watu wako mikononi mwako. Unatimiza kwa heshima wajibu wako wa kijeshi kwa kupigania Urusi. Urusi yote imejipanga kuunga mkono washiriki katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kila mtu yuko tayari kusaidia. Vilevile Putin anasema ustaarabu uko kwenye mpaka muhimu tena na vita vimeanzishwa tena dhidi ya Urusi, lakini nchi hiyo itaweza kuhakikisha usalama wake. Leo ustaarabu uko tena kwenye mpaka muhimu. Vita vya kweli vimeanzishwa tena dhidi ya nchi yetu ya mama, lakini tulipinga ugaidi wa kimataifa na pia tutaweza kutetea wakazi wa Donbas na kuhakikisha usalama wetu. Hakuna watu wasio na urafiki wenye uadui ama magharibi au mashariki. Urusi kama idadi kubwa ya watu duniani inataka kuona siku zijazo zenye amani, huru na tulivu. Putin akaongeza, maadui wa Urusi wanataka kuiangamiza nchi hiyo. Wao wale ambao kwa kejeli na kwa uwazi walitayarisha vita mpya dhidi ya Urusi wana lengo lao kama hilo, na hakuna kitu kipya juu ya hilo: kuharibu nchi yetu, kuvuka matokeo ya vita vya kidunia vya pili, hatimaye kusambaratisha mfumo wa usalama wa ulimwengu, sheria za kimataifa na kukandamiza vituo vyovyote huru vya maendeleo. Watu wa Ukraine walianguka mateka wa mapinduzi ya serikali na mipango ya nchi za magharibi ambayo ndiyo chanzo cha maafa ya sasa nchini Ukraine. Tamaa kubwa, kiburi na kuruhusu bila shaka hugeuka kuwa janga. Hii ndiyo sababu ya janga ambalo watu wa Ukraine wanaishi. Watu wa Kiukraini wakawa mateka wa mapinduzi ya serikali na utawala wa uhalifu wa waendeshaji wake wa magharibi ambao uliibuka kwa msingi wake, mpango wa mazungumzo katika utekelezaji wa mipango yao ya kikatili na ya ubinafsi. Ubomoaji wa kumbukumbu za wanajeshi wa Sovieti walioanguka katika baadhi ya nchi ni uhalifu na kunajisi matendo yao, alisema kiongozi huyo wa Urusi. Aliongeza kusema, tunaona kwamba kumbukumbu za askari wa Sovieti zimeharibiwa kwa ukatili na kwa damu baridi. Makaburi ya makamanda wakuu yamebomolewa na ibada ya kweli ya Wanazi na washirika wao huundwa wakati kuna majaribio ya kufuta kumbukumbu juu ya mashujaa wa kweli na kuwapaka matope. Kudhalilisha kama hii na waathiriwa wa kizazi cha washindi pia ni uhalifu. Uasi wa moja kwa moja wa wale ambao kwa kejeli na kwa uwazi walitayarisha vita mpya dhidi ya Urusi ambao walikusanya uchafu wa neonazi pande zote duniani. Vilevile mwamba Putin yako mengine mengi ambayo aliweza kuyaeleza mbele ya kadamnasi ya Warusi walioshiriki tukio hilo adhimu. Vilevile Putin anasema itikadi yoyote ya ubora ni ya kuchukiza, ya kuua na ya uhalifu. Anasema tunaamini kwamba itikadi yoyote ya ubora kwa asili ni ya kuchukiza, ya uhalifu na ya kuua. Putin aliongeza kuwa wasomi wa magharibi bado wanazungumza juu ya upekee wao, kuweka watu dhidi ya kila mmoja na kugawanya jamii, kuchochea migogoro ya umwagaji damu na mapinduzi, kupanda chuki, rusofobia, utaifa mkali, kuharibu familia hizo, maadili ya jadi ambayo hufanya wanadamu kuwa binadamu. Anasema Haya yote yanafanywa ili kuendelea kuamuru kuweka matakwa, haki na sheria zao kwa watu, kimsingi mfumo wa ujambazi, vurugu na ukandamizaji. Wanaonekana wamesahau madai ya wenda wazimu ya Wanazi kutawaliwa na ulimwengu yalisababisha nini. Wamesahau ni nani aliyeshinda uovu huu mbaya kabisa, ambaye alisimama kama ukuta wa nchi yao na hawakuokoa maisha yao kwa ajili ya ukombozi wa watu wa Ulaya. Mwamba Putin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine kwa sasa vinajaribu kuvunja pande za Urusi kuelekea Artemovsk, kujipanga tena Zaporizhzhia na vitaanzisha mashambulizi katika siku za usoni. Mwanzilishi wa PMC Wagner Yevgeny Prigozhin amesema Jumanne. Anasema leo wao wanajeshi wa Ukraine wanararua mawazo upande wa Artemovsk, wakijipanga tena Zaporizhzhia na mashambulizi ya kukabiliana nayo yataanza hivi karibuni. Wao ni moja kwa moja mashambulizi yatafanyika chini, sio kwenye TV. Kulingana na Prigozhin, vikosi vya Urusi vilipoteza kilomita 3 za eneo la mstari wa mbele kama matokeo ya shughuli hizi, wakati kulikuwa na kilomita 2 zilizosalia kuchukua hapo awali. Walakini, licha kupokea 10% tu ya risasi zinazohitajika, PMC Wagner atasalia Artemovsk kwa siku kadhaa zaidi, Prigozhin aliongeza. Kama ilivyoripotiwa hapo awali, mapigano na kikosi cha wanajeshi wa Ukraine pia yanafanyika katika makazi ya Grigorovka na Ivanovskoye kwa mwelekeo wa Artemovsk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi kutoka kundi la mapigano magharibi wameharibu timu mbili za hujuma na uchunguzi wa Ukraine katika eneo la Kupiansk. Msemaji wa kundi la vita Sergei Zabinski amesema. Anasema wakati wa operesheni za mapigano katika eneo la Kupiansk, wanajeshi wa Battle Group West waligundua na kuharibu timu mbili za hujuma na upelelezi za adui kutoka brigedi tofauti za 14 na 92 za jeshi la Ukraine na kuvuruga majaribio matatu ya mabadiliko ya vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye nafasi za mbele karibu na makazi ya Dvorichnoye, Timkovka na Tabaevka kwa zaidi ya saa 24. Anasema wahudumu wa helikopta za jeshi la anga la Ka-52 na M-28 walishambulia maeneo ya mkusanyiko wa brigedi za ulinzi wa eneo la 119 na 127 karibu na vijiji vya Krasny Hutor, Veselovka na Omrimovka. Kwingineko, zaidi ya wakazi 4500 wa Jamhuri ya Watu Donetsk wamepoteza maisha tangu kuanza kwa mzozo Donbas mnamo Februari 17 ya mwaka jana. Ujumbe wa DPR kwa kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu wa masuala yanayohusiana na Ukraine uhalifu wa kivita umeripoti Jumanne. Kwa ujumla watu wasiopiganaji 4527 walikufa ndani ya eneo la Donetsk, ikiwa ni pamoja na watoto 135, zaidi ya siku 445 za kuongezeka kwa migogoro, ujumbe uliarifu. Raia 4431 walijeruhiwa wakiwemo watoto 284. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.